Karibu katika Gachie Skyman TV, the tallest man in Black Africa. Wakenya walifurika kwa maelfu na maelfu katika uwanja wa Kamukunji kumsikiliza the president, the people's president. Ukweli ni kwamba ilikuwa vigumu kwa hata inzi kupita, hata kupata wakati mwingine mahali pa kutema mate. Watu walijaa sisi katika uwanja wa Kamukunji. I have not seen such a huge crowd in recent past. Na tangu William Samoei Ruto aingie katika uongozi, sijawahi kuona maelfu kwa maelfu ya watu wakijitokeza katika uwanja kumpiga kama walivyojitokeza katika uwanja wa Kamukunji. And this was shocking in my view. When Raila entered Kamukunji, there was an element of excitement. Everybody was like, the king has arrived. Wengi walifurahi sana. And you know one thing about Raila Amolo Odinga? Raila Amolo Odinga is a symbol of hope, is a symbol of unity, and he inspires hope. Anawapa watu matumaini, anawapa watu motisha ya kuendelea kupigania haki zao, haki ya kuendelea kujikomboa. And one thing that I have realized, Ruto has his work cut out. I can tell you, kulingana na vile ambavyo nimeona watu wamejitolea pale na vile ambavyo wameapa kwa jua, nyota na mwezi kwamba wajitokeza katika maandamano, I can tell you, Ruto has his work cut out. And I think he's going to face the greatest challenge of his presidency. And I believe if anything of vile watu nimesikia wakiongea pale, ikiwa ni jambo ambalo tuweza kulitia maanani sana, I can tell you Kenya Kwanza is going to pay a heavy price. William Samoei Ruto will pay a heavy price for passing the Finance Bill 2023. And I think it's like he has the last option. He has time to redeem himself. Lakini yale mambo ambayo unataka kuzungumzia ni masuala ambayo yamejitokeza pale. Kwanza tumeona Kalonzo hakuwa pale kwa sababu za hapa na pale. Tumeona Uhuru Muigai Kenyatta akituma salamu zake za heri njema akiwa ako pamoja na wale wananchi. Tumeona the emergence of nani, Jega. Jega ni mtu maarufu sana na ukiangalia tunaona kwamba ni mtu ambaye anapendwa sana. Again, Wajackoyah is coming out very very strongly. In fact, he's becoming more popular than kina Kalonzo, more popular than kina Martha Karua. Na ni mtu ambaye anafurahisha watu sana. Tumeona hata Mwangi wa Iria pale kule kujitokeza kwake na kule kuzungumza ni jambo ambalo linaonyesha kwamba it is not a Luo affair, it is a national affair. Kwa sababu when I look at the attendance, I can see that the Azimio has the face of Kenya. Lakini kuna mambo machache ambayo yametajwa pale ambayo sasa ndio ambayo watu kutoka sehemu mbalimbali wamekuwa wakipiga simu. Unajua simu imekuwa ikikiriza tangu mkutano uanze, lakini kusema ukweli, I want to apologize because I had to wait for Raila to finish whatever he was saying and so that we can have at least something to report about. So for those who have been calling, not that we could not pick your phone, lakini lazima tungefuatilia yale matukio kwa sababu kinara mwenyewe alikuwa akizungumza. Kwa hivyo sio kwamba sikuwa nikisikia simu ikikiriza na hata ule ujumbe mfupi au furu ukitaka bado nilikuwa nausikia na kuusoma. Na heri ni vizuri sana kwa vile ambavyo umekuwa mkitufuatilia. So one thing that has come out is about Saba Saba, that on 7th July 2023 safari gumu itaanza, safari ya maandamano, safari ya kumng'oa rais kutoka uongozini, safari ya kuhakikisha kwamba Zakayo ameshuka kutoka juu ya mti. Those are the words of Azimio leaders led by none other than Raila Amolo Odinga and Martha Karua. Wamesema kwamba sio afadhali, lazima atashuka juu ya mti. Yeye aliukwea juu ya mti, kwa hivyo hana budi kuteremka, kushuka itakuwa goma, tunajua hivi. So watu wote kutoka vijijini, kutoka wapi, wanatakiwa kujitokeza hiyo siku kulingana na ule mwelekeo ambao umetolewa na baba. Baba ametoa mwelekeo ya kwamba kila mmoja wetu ajitokeze hiyo siku, kila mmoja wetu ajaribu awezavyo kadiri ya uwezo wake kung'ang'ana na uongozi wa kiimla, uongozi wa kidikteta, uongozi usio na utu, uongozi usio na huruma wa William Samoei Ruto. When I was listening to the crowd, when I was listening to the mob, I could see the anger. I could see the bitterness.
Mixed with excitement and hope because of Raila Amolo Odinga. And Raila Amolo Odinga yeye mwenyewe amesema kwamba being silent, he has declared, ameelezea like treasonable silence. It is something that he cannot agree. Kwa hivyo wale wetu ambao mmekuwa mkisema ya kwamba anafaa kunyamaza angalie taifa likiumia, amesema yeye hawezi, amekataa katakata. So that is the first thing that the people have passed as we the people as declared by the Kenyan constitution. The second thing is that they have agreed, people have agreed of defiance and civil disobedience. People have been instructed not to pay taxes. People have been instructed to keep their vehicles at home. People, the matatu owners have asked to join the demonstrations. The matatu owners have been asked to overload their vehicles. Wale ambao wana hii ndio sababu by the way, this is civil disobedience if you ask me. Now, if this can be implemented, I think they can deny William Samoei Ruto the much needed tax. Kwa sababu ikiwa watu watatembea miguu, ikiwa wale waajiri nao wameambiwa kwamba wameombwa na William Samoei na Raila Amolo Odinga wajaribu wasitoe, wasichange zile pesa za nyumba, kwa sababu kule ni kuwaumiza. Wanaambiwa wasiwakate wafanyikazi wao pesa, wasiumize, wasishirikiane na serikali ya William Samoei Ruto. And that is defiance, that is disobedience. Again, there is also the issue of recalling MPs that has emerged. That idea of collecting signatures, it is important kwa sababu zitatoka kutoka kwa mama mboga, watu wa bodaboda, kila sekta ya kiuchumi, all sectors of the country, of the economy, people are going to put down their signature as a way of disapproving the 2023 finance bill, as a way of accepting to demonstrate. That is what, if you ask me, that is what is happening. And this one, something that many people could not be able to read, is that Azimio is likely to start recalling its MPs. Azimio is likely to start recalling those members of parliament who are not toeing the line, especially those who voted with the government, especially those who have crossed over to the other side of the government. Kwa hivyo wengi kwa sababu hata Wajackoyah mwenyewe ambaye pia ni kinara, is a principal in Azimio, amesema kwamba hawa watu wakionekana katika mazishi, wakionekana pale wakiomboleza na wananchi, wafurushwe, waambiwe kwamba msitusaliti, because you cannot dine with somebody who has betrayed the nation. You cannot dine with somebody who is actually amewatia Wakenya kitanzi, na sasa nyinyi mnashirikiana na watu, mnashirikiana na serikali ya a dictator William Samoei Ruto kuwakandamiza wananchi. That is the message that is coming from Azimio. Na wakati ambapo unaangalia, unaona jambo moja ambalo litajitokeza katika maandamano haya. I think it will be so hard to stop these demonstrations. I can see, because when you listen to what the leaders were saying, when you listen to Raila Amolo Odinga, when you listen to Martha Karua, when you listen to Wajackoyah, when you listen to Eugene Wamalwa, wote wanazungumzia kumng'oa mamlakani William Samoei Ruto. Lakini swali ni je, ni rahisi kama anavyozungumzia? But what I know is that a people united shall never be defeated. A people united, umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Hivyo ndivyo tunavyojua. Na ikiwa kwa sababu wao wanataka kuona maandamano yakitokea mpaka vijijini. But this one thing that is disturbing, the coast. The leaders in the coast, they are not coming out. They are not coming out. Joho is nowhere to be seen. The governor of Mombasa is nowhere to be seen. Members of parliament from Mombasa coast region, they are nowhere to be seen. I don't know whether they are slowly joining the government or they have silently joined the government side. Lakini ukiangalia utapata kwamba kuna usaliti wa kiasi fulani ambao unatokea kule katika sehemu ya pwani. And I think one person has come out very clearly because they have said there will be no more dialogue. They don't want any further dialogue with the government. And that means the end of the bipartisan talks. Kwa sababu Sifuna yeye mwenyewe hata amesema ya kwamba amemwambia kinara ya kwamba na Martha Karua ya kwamba wananchi wameamua yeye asitumwe kwenda kujadiliana na William Samoei Ruto na watu wake kwa sababu hawasikilizi. Hawasikilizi. You cannot continue playing guitar To the sheep, kwa sababu hata haiusha kiuno. Kwa hivyo kile ambacho tunaweza kusema ni kwamba Kenyans should brace themselves for a very, very difficult time ahead. That is what I can see. I can foresee a protracted war, vita vya mashindano ya kiakili, vita vya maneno, vita kati ya polisi na wananchi, vita ambavyo vitakuwa katika nchi hii ni vita ambavyo ikiwa William Samoei Ruto is not going to sit down and come up with a solution with Raila Amolo Odinga, we can lose this nation. We can easily lose this nation. And we can be talking about once upon a time there was a country called Kenya. Hivyo ndivyo mambo yanavyoonekana, hivyo ndivyo tunaona, kwa sababu unaposikiliza ule mkutano wenyewe kama mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, unaona the determination in Azimio is on another level. And then William Samoei Ruto, you know William Samoei Ruto is a very, very interesting political animal. William Samoei Ruto is a very adamant political animal. He doesn't give in very easily. Kwa sababu he need to be pushed. And I'm telling you, when I look at Azimio, I can tell you this guy are going to push William Samoei Ruto. Is he going to give in? What do you think, our viewers? Because if you ask me, from where I sit, I can see a very, very difficult journey ahead. The journey that has started today, as I said in the morning, is unstoppable. The journey that started today, that was started by Raila Amolo Odinga, na kwa sababu wamekubaliana kwamba watakutana pale pale katika uwanja wa Kamukunji, Saba Saba is raised with the struggle of this nation. It is where Rubia, Kenneth Matiba, Jaramogi, Raila used to meet when they were struggling for multipartyism. And this is how we were able to get even the current constitution. It came by sweat and blood. That day, many people, more than 50 people, lost their life. I can't remember the actual date, lakini najua ni Saba Saba. And Saba Saba is significant if you ask me. So, William Samoei Ruto has a date with destiny. And it will be very, very interesting. This is your host, Gachie Skyman, the tallest man in Black Africa. Can you like this video and leave a comment for those who support this channel? We are very, very grateful. Continue subscribing for those who have never subscribed. And we are very, very humbled. And one thing that you can do is to share this video, because Raila Amolo Odinga has asked people like us to share and maybe inform people what is happening. When you share this video, you are going to inform maybe even 100 people of what is the way forward. Kwa sababu one thing that I noted is that the mainstream media have been gagged completely. Wametishwa, they have chickened out. They could not even be able to show live coverage. It was very, very interesting. And may have a blessed evening.